Kila taasisi iwe ya serikali au binafsi inapaswa kuhakikisha kuwa inakuwa na mifumo bora ya uzalishaji, utunzaji wa takwimu na mifumo mizuri ya mashirikiano na kwa watumiaji wa takwimu.
Tafiti zinaonyesha kuwa baadhi ya taasisi za uzalishaji wa takwimu hupelekea kuripoti takwimu zisizo na viwango pamoja na kuchelewa kutoa takwimu kwa wakati, hivyo kukosa mipango ya maendeleo katika nchi. Afisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Zanzibar ikishirikiana na washirika wa maendeleo imefanya jitihada za kuimarisha uzalishaji, upatikanaji na utumiaji wa takwimu kwa watendaji. Akifungua warsha ya mkutano wa kitaifa juu ya uzalishaji wa utumiaji wa data kwa mipango ya maendeleo endelevu, Jamila Abasi Seif kutoka Tume ya Mipango kwa niaba ya mjumbe wa Bodi ya Takwimu Dr. Afua Mohamed amesema tafiti zinaonyesha kuwa taasisi za uzalishaji wa takwimu hupelekea baadhi ya taasisi hizo kuripoti takwimu zisizo na viwango na kuchelewa kutoa takwimu kwa wakati, hivyo kukosa mipango na kuwepo matumizi madogo ya takwimu ambayo inachangia kuwepo kwa mipango midogo ya maendeleo.
Inasemekana kuwa kuna taasisi za serikali na binafsi ikiwemo vyuo vikuu, TSRA, makampuni ya simu na nyinginezo zinahifadhi taarifa nyingi, lakini matumizi yake ni madogo. Aidha, matumizi madogo ya taarifa hizo katika kutoa takwimu yanatokana na namna zinazohifadhiwa kutoingiliana na mifumo, vikwazo vya kisheria vilivyopo na uhusiano madogo kati ya wazalishaji na watumiaji. Hivyo, kupitia warsha hii nitoe wito kwa taasisi hizi kuweka mikakati mizuri ya kuhakikisha taarifa hizo walizonazo wanazitumia ipasavyo kwa kuzifanyia uchambuzi wa ziada wa kitakwimu na kuhakikisha kuwa zinatoa taarifa zinazohitajika katika kujibu viashiria vya mipango ya maendeleo. Aidha, napenda nisisitize juu ya kuwekwa mifumo mizuri ya kushirikiana na baina ya taasisi hizi na watumiaji wa takwimu hizo.
Aidha, Jamila amesema takwimu zinasaidia taasisi ili kuzalisha na kuripoti takwimu kwa ajili ya kupima viashiria vya mipango ya maendeleo kwa Zanzibar.
Matumaini yangu kuwa mkakati utakaotayarishwa utaziwezesha taasisi zenu kuimarisha mifumo ya ukusanyaji na uwasilishaji wa takwimu zilizozalishwa kwa wadau wote. Kwa kufanya hivyo, takwimu hizo zitapatikana kwa wakati na zitatumika katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Ndugu washiriki, ili kufikia malengo ya warsha hii, Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali kutokana na jukumu lake la kisheria la kuratibu na kusimamia uzalishaji wa takwimu rasmi hapa Zanzibar inategemea kutengeneza mpango wa utekelezaji, yani action plan, kwa maazimio yote yatakayofikiwa katika warsha hii.
Naye mkurugenzi idara viwango, uratibu wa takwimu na utafiti, Ofisi ya Mtakwimu Mkuu Zanzibar, Ali Idrisa Abed amesema lengo la warsha hiyo ni kubadilishana uzoefu kupima katika kuripoti ajenda za maendeleo endelevu kwa kazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa.
Lengo la warsha hii kwamba ni kubadilishana uzoefu katika masuala mazima ya ukusanyaji, uwekaji, uchambuzi na matumizi ya takwimu kwa ajili ya maendeleo. Tumezoea kwamba tuna vyanzo vya taarifa ambavyo tunavitumia kukusanyia hizo taarifa, tukafanya uchambuzi na tukapata takwimu ambavyo ni tafiti, sensa pamoja na shughuli zetu za kiutawala au taarifa za shughuli zetu za kiutawala tunaziita administrative records. Kwa muda mrefu hivi ni vyanzo ambavyo tumekuwa tukivitumia kwa ajili ya kukusanyia taarifa.
Wakiwasilisha mada ya msongamano wa data nyingi katika ofisi, mada ya uzalishaji na utumiaji data pamoja na majumuisho ya uwasilishaji wa takwimu kwa maendeleo endelevu, Bakari Kitwana kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar na Khairia Modric kutoka Chuo Kikuu cha Taifa SUZA pamoja na Nuhu Makame kutoka Angoza wanasema.
Also tunaangalia value, the business value of the data collected. Tunaangalia labda kama organization tunajishughulisha na kitu gani, sawa eh? Sasa je, zile information zina value fulani kwa ile organization ya kwangu. Vile vile tunaangalia na variability, the ways in which the big data can be used and formatted. Tunazitumiaje, ziko katika formati gani, sawa eh?
Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa characteristics za ziada ukilinganisha na zile 3 V's.
Sababu hii kutoa ripoti ya National, Regional and Global Agenda sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya several sectors ambao watakuwa wana zile data, au tunaweza kusema kwamba hii kazi ya kuweza kuzipata zile data, kuzitafuta, sio kazi ya mtu mmoja, kila mmoja na anatafuta, lakini tukiangalia zaidi, kila mmoja anatafuta kwa ajili fulani. Tukija kwenye academic institutions, watu wanatafuta data kwa ajili ya kufanya researches. Tukija Kola, wanatafuta data sio kwa research, wanatafuta kwa ajili ya kufanya mipango miji, si ndio? Tukija kwa watu wa environment, wao wanataka kufanya mazingira yawe salama.
Nyingine ambayo tunashirikishwa takwimu katika zile statistical event kama hizi, maanake tunashirikishwa kile inapotokezea event tunashirikishwa. Kwa hiyo kubwa tu kwamba tupatiwe na mafunzo ambayo na tukushanishwe zile jumuiya wanachama ili waweze na wapate huu muhimu wa masuala ya takwimu na uwepesi wa kutoa zile taarifa. Tunaingia katika maeneo kwa ajili ya kupata data. Tunapata data, tunaandika ripoti, tunaanalyze kila kitu fresh, lakini sio standard format.
Warsha hiyo imewashirikisha wadau mbalimbali kutoka taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali pamoja na wadau wa mawasiliano ili kujua umuhimu wa kuhifadhi data ambazo zitazalisha takwimu sahihi kwa manufaa ya taifa. Mtazamaji wa OCGS, ili kupata habari mbalimbali kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.